Wizara ya Katiba na Sheria, Mheshimiwa Saashisha Elinikyo Mafuwe, mbunge wa Hai, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Katiba na Sheria napenda kujibu swali la Mheshimiwa Saashisha Elinikyo Mafuwe, mbunge wa Hai kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali ilikwisha peleka wataalamu wa kubaini kuwa ni kweli mahakama ya Hai ni chakavu na hivyo ilihitaji ukarabati. Mheshimiwa Spika, ukarabati katika mahakama hii ulikwisha fanyika toka Februari 2021.
Mheshimiwa Saashisha Elinikyo Mafuwe, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Ni kweli mahakama hii imefanyiwa ukarabati, lakini swali langu la msingi ilikuwa ni ujenzi wa majengo mapya ya kisasa ya mahakama ya wilaya ya Hai. Maswali yangu mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, wilaya ya Hai mahakama zake za mwanzo karibu zote ni chakavu. Mahakama ya Hai Kati, Masama na Bomang'ombe. Lakini pale Machame, mahakama ya mwanzo Machame tumeifanya ukarabati tena kwa kutumia vyanzo vya mbunge mwenyewe, mimi mwenyewe na mfuko wa jimbo. Swali langu ni lini mahakama hii kwa kuwa imeshakarabatiwa itafunguliwa na kuanza kufanya kazi? Swali la pili, wananchi wa kata ya Rundugai hususani kijiji cha Kikafu Chini wanatoka mbali sana kufata huduma za mahakama huku Bomang'ombe. Swali langu ni lini serikali itajenga mahakama ya wilaya pale Rundugai ili iweze kuhudumia pamoja na kata ya Mnadani?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Katiba na Sheria, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Katiba na Sheria nipende kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mafuwe kama ifuatavyo. Kwanza, nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa mbunge kwa juhudi zake za kutusaidia kufanya ukarabati katika mahakama ile ya Machame, na kwamba kwa sasa imekwisha kamilika na inangoja tu kufunguliwa. Niombe muhimili wa mahakama uweke ratiba ya haraka ili waweze kwenda kuifungua ile mahakama na ianze kufanya kazi mara moja. Kuhusu swali la pili dogo kuhusu kata ya Rundugai, lini tunakwenda kujenga mahakama pale, ni kwamba katika utaratibu wa kawaida ambao nadhani waheshimiwa wabunge wote mnao, nimewatumia kwenye mfumo, mmeona jinsi mikakati ya ujenzi tulionayo. Kimsingi tunakwenda kuanza ujenzi wa kila makao makuu ya tarafa kupata mahakama ya mwanzo. Kwa hiyo kutokana na Mheshimiwa mbunge na juhudi anazozionyesha, tutampa ushirikiano wa kutosha. Tutatembelea lile eneo kuona namna, kama ni makao makuu ya tarafa obvious iko kwenye mpango, lakini kama ni kwenye kata tu, tulikwisha eleza mwanzo kwamba kata itakayopata upendeleo ni ile iliyo mbali na huduma inayotolewa kwa sasa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mafuwe, tutakuwa bega kwa bega kwanza kwa juhudi zako ambazo umetuonyesha, hatuhitaji kukuangusha. Asante.
Mheshimiwa Emmanuel Mwakasaka, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa na mimi nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Mahakama za mwanzo katika jimbo la Tabora mjini karibu zote ni chakavu, ikiwemo mahakama ya kata ya Isevya, ambayo mahakama ile ya mwanzo mvua ikinyesha pale Isevya hata mahakimu wanashindwa kuingia mle ndani kwa sababu maji yanajaa kwenye ile mahakama. Je, serikali ina mpango gani wa kukarabati hizi mahakama za mwanzo katika jimbo la Tabora mjini?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Katiba na Sheria, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Katiba na Sheria nipende kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kasaka, mbunge wa Tabora kama ifuatavyo. Ni kweli tunakiri kwamba mahakama nyingi zimechakaa sana, hasa hizi za mwanzo, na kama nilivyoeleza wakati najibu hili swali la nyongeza la Mheshimiwa Mafuwe ni kwamba tunakwenda kuanza ujenzi wa mahakama zile zilizopo kwenye maeneo ya makao makuu ya tarafa, lakini mpango wa ukarabati unaendelea.
Kwa nchi nzima unaendelea katika yale majengo ambayo tunaona yanafaa kufanyiwa ukarabati. Lakini mahakama nyingi sana za mwanzo ni zile ambazo hazina vigezo kabisa, nyingi zilijengwa katika nyakati hizo, nyingi zinahitaji kufanyiwa maboresho makubwa na hasa ujenzi mpya kabisa.
Mheshimiwa Zuberi Kuchauka, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, na mimi kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kwanza nitoe shukurani zangu za dhati baada ya kupata fedha kwa ajili ya mjengo la mahakama ya wilaya, lakini ziko tarafa za Makata na tarafa za Kibutuka. Tarafa hizi ziko mbali sana na hazina majengo ya mahakama. Je, serikali ni lini itaona umuhimu wa kujengea jengo la mahakama kwenye tarafa hizi mbili?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Katiba na Sheria, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Katiba na Sheria nipende kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Kuchauka kama ifuatavyo. Kwanza tunapokea shukrani zako na huu ndio mpango kazi wa wizara kuhakikisha tunaboresha majengo yote ya mahakama nchini. Kuhusu tarafa hizi mbili, tukuahidi tu kwamba katika mpango unaokuja ambao ni kuanzia bajeti hii na kuendelea, tunakwenda kuanza ujenzi wa mahakama za makao makuu ya tarafa nchi nzima, na ifikapo 2025 kila makao makuu ya tarafa itakuwa na majengo mapya ya mahakama.
Mheshimiwa Esther Bulaya, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la niongeza. Na mimi nichukue fursa hii kushukuru serikali kwa kutujengea mahakama ya wilaya ya Bunda imekamilika na inafanya kazi. Lakini katika wilaya ya Bunda mahakama za mwanzo zina hali mbaya. Nansimo jimbo la Mwibara wanatumia ofisi ya kata haifanyi kazi. Mgeta jimbo la Bunda vijijini, Kabasa jimbo la Bunda mjini, zote zina hali mbaya. Ni lini mtatujengea mahakama ya mwanzo?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Katiba na Sheria, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Katiba na Sheria nipende kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Esther Bulaya kama ifuatavyo. Kwanza tupokee shukrani zako kwa kukiri kwamba serikali inafanya kazi. Swala la uchakavu wa mahakama za mwanzo kama nilivyojibu muda mfupi uliopita ni kwamba tunaendelea na mkakati wa ukarabati kwenye majengo yale yanayowezekana kukarabatiwa, lakini tunakwenda kuanza ujenzi wa mahakama katika kila makao makuu ya tarafa hapa nchini, na ifikapo 2025 kama nilivyoeleza hapo nyuma, nchi nzima tutakuwa na mahakama katika kila makao makuu ya tarafa. Lakini mbali zaidi ni kwamba maeneo yoyote yale ambayo tutayabaini kwamba yako mbali na makao makuu ya tarafa, vile vile Mheshimiwa Spika, yanaenda kupata upendeleo.
Mheshimiwa Francis Kumba Ndulane, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Katika tarafa ya Kipatimu jimboni Kilwa Kaskazini, shughuli za mahakama ya mwanzo zimekuwa zikiendeshwa katika ofisi ya afisa tarafa. Je, ni lini serikali itawekeza fedha kwa ajili ya ujenzi wa jengo maalum kwa ajili ya shughuli za mahakama ya mwanzo katika tarafa ya Kipatimu?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Katiba na Sheria, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Katiba na Sheria napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Francis, mbunge wa Kilwa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama nilivyoeleza huko mwanzo, najua wazi kabisa kabisa kwamba tuna mahitaji makubwa ya majengo ya mahakama katika maeneo mbalimbali, na kwamba mpango unaokwenda sasa kuanza ni kuhakikisha kwamba tunajenga mahakama zetu katika makao makuu zote za tarafa nchini, lakini hapa Kipatimu ambapo unapozungumza tutaangalia kama ni makao makuu ya tarafa, na kwa sababu kuna ushahidi wa kutumika jengo la katibu tarafa, basi ni sahihi kabisa kwamba mpango huu ambao tunaanza kuutekeleza kwenye mwaka huu wa bajeti ambayo mmeipitisha, tunakwenda kuanza ujenzi katika maeneo hayo ambayo yamekosa mahakama. Asante.
Mheshimiwa Henry Nicodemus Maganga, swali la nyongeza.
Asante Spika. Wilaya ya Mbogwe inazo tarafa tatu. Tarafa ya Rulembela na tarafa ya Masumbwe hazina mahakama za kuridhisha. Je, serikali ni lini itaanza kujenga hizo tarafa ili wananchi waweze kupata huduma ya mahakama?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Katiba na Sheria, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Katiba na Sheria nipende kujibu swali la Mheshimiwa Maganga kama ifuatavyo.
Ni kweli, naendelea kurudia neno langu kwamba ni kweli nakiri kwamba kuna uchakavu mkubwa wa majengo katika maeneo mbalimbali ya mahakama hapa nchini, lakini naomba nikiri kwamba vile vile wizara yangu inafanya kila aina ya maboresho kwenye mahakama na waheshimiwa wabunge wengi ni mashahidi. Tumeweza sasa hivi tunayo miradi kama 22 kwa kipindi hiki tu cha mwaka kwa ajili ya kujenga mahakama za wilaya ambazo nchi nzima kila mahali pameguswa. Kuhusu swala la eneo hili la Mbogwe, Mheshimiwa Mbunge, nikuhakikishie makao makuu zote za tarafa kwenye eneo hili zinakwenda kupata majengo mapya ambayo yatasaidia maboresho mazuri kabisa ya utoaji wa huduma za mahakama.
Mheshimiwa Hawa Mchafu Chakoma, swali la nyongeza.
Ninakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ili niweze kuuliza swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Spika, mahakama yetu iliyopo Mlandizi katika halmashauri ya wilaya Kibaha iko majengo yake yako katika hali chakavu sana, hayafai hata kukarabatiwa kwa kuwa yamejengwa kwa matope, miti na kusakafiwa simenti kwa juu. Je, ni upi mkakati wa serikali kuhakikisha inatujengea majengo mapya? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Katiba na Sheria, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Katiba na Sheria nipende kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Hawa Mchafu kama ifuatavyo. Ni kweli kabisa kwamba maeneo mengi kama nilivyojieleza mwanzo majengo yake yamechakaa na mengi yalijengwa kwa kujitolea kupitia nguvu za wananchi huko nyuma, na kama ilivyo Mlandizi walijenga jengo la tope. Tunakwenda kuanza ujenzi wa haraka katika maeneo yote niliyoyataja ambayo ni makao makuu ya tarafa zote nchini. Muda wowote kuanzia sasa baada ya bajeti hii kupita, miradi mingi sana inakwenda kuanza. Kwa hiyo naomba tu Mheshimiwa Hawa utuvumilie kidogo katika safari hii ya ujenzi wa mahakama, na muda mfupi ujao utaona mabadiliko Mlandizi. Asante.
Mheshimiwa Twaha Mpembenwe, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kunipa nafasi kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Spika, wilaya ya Kibiti ni moja katika wilaya zilizopo ndani ya mkoa wa Pwani, lakini wakazi wa maeneo yale pamoja na Rufiji tunapata shida kubwa sana katika mahakama ya rufaa ambayo lazima waende Kibaha. Je, serikali haioni sasa ni wakati mwafaka pale Kibiti kuweza kuweka mahakama ya rufaa ya kanda?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Katiba na Sheria, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Katiba na Sheria nipende kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Twaha Mpembenwe, mbunge wa Kibiti kama ifuatavyo. Kama nilivyojibu kwenye maswali ya msingi ni kwamba tunakwenda kuanza ujenzi katika maeneo yote. Ngazi ya wilaya tunaendelea na miradi na tunayo miradi mpaka 2025 na waheshimiwa wabunge wote nimeshawatumia kwenye mitandao yenu, lakini kwenye mahakama hizi za mwanzo tunakwenda kuhakikisha kwamba kwenye makao makuu yote ya tarafa nchini tunapata mahakama, majengo mapya ya mahakama kwa maeneo yale ambayo hayakuwa na majengo kabisa. Lakini vinginevyo tunaendelea na ukarabati kwenye majengo yote yanayorekebika ambayo yanakarabatika. Kwa hiyo tuvute subira waheshimiwa wabunge, ni mchakato ambao kufikia 2025 maeneo yote nadhani tutakuwa hatuna maswali bungeni kuhusu mahakama. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge.